Jina la Bwana na lipewe sifa. Leo Januari ya tarehe 3, somo la asubuhi linasema ninatoa moyo wangu. Kabla ya somo, hebu tupate wimbo kutoka kwa Version C Ministry usemao Sema Kidogo.
Sema kidogo nami Bwana, sema kidogo nami Bwana, zungumza kwa upole nami Bwana, nisikie ukinong'oneza kwa sauti ya upole. Sema kidogo nami Bwana.
Mithali 23 mstari wa 26. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Tuombe. Mungu wetu, tunapokwenda kujifunza neno lako, ruhusu Roho wako azungumze nasi kwa jina la Yesu Kristo, amena. Bwana anasema kwa kila mmoja wenu, mwanangu, nipe moyo wako. Anaona udhaifu wetu. Anajua kwamba moyo wako umeugua kwa dhambi na anataka akwambie umesamehewa dhambi zako. Tabibu mkuu anayo tiba kwa ajili ya kila ugonjwa. Yeye anaelewa hali yako. Hata kama uwe na makosa gani, yeye anajua namna ya kuyashughulikia. Je, hutajisalimisha kwake? Baraka za Mungu zitakuwa juu ya kila roho ambayo inajitoa wakfu kikamilifu kwake. Tukimtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote, tutamuona. Mungu anatujali na anatuhitaji tukamilishe kazi yake kwa ajili ya uzima wa milele. Kristo anapokaa moyoni, nafsi yako itajazwa na upendo wake. Kwa furaha ya kushirikiana naye kwa namna ambayo itashikamana naye, na katika kumtafakari yeye, nafsi itasahaulika. Upendo kwa Kristo utakuwa chimbuko la utendaji. Wale wanaohisi upendo wa Mungu unaobidisha hawaulizi ni kidogo kiasi gani inatakiwa kukidhi masharti ya Mungu. Huwa hawaulizii viwango vilivyo vya chini kabisa, lakini huwa wanakusudia kuwa na upatanifu kamili na mapenzi ya mkombozi wao. Kwa nia thabiti wanatoa vyote na kuwa na vipaumbele vinavyoendana na thamani ya kile wanachokitafuta. Mungu anataka roho nyenyekevu inayofundishika. Ubora kabisa wa maombi unatokana na ukweli kwamba ombi hilo linatoka kwenye moyo wenye upendo ulio mtiifu. Huu ndio mwisho wa somo letu kwa asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Utakuwa na TUCASA KCMC kwaya kwa wimbo usemao Bwana upepo wavuma.
Sasa hofu imekwisha,